And conquer against a stagnation spirit.
Hakikisha umeishinda ile hali ya kukwama eneo moja,
Because any stagnation is a real spirit.
kwa sababu kila kukwama hakika ni roho.
If you do not deal with it,
Kama hautaishughulikia
can destroy you and destroy your destiny.
inaweza ikakuharibu wewe na ikaharibu hatima yako.
So, through this scripture,
Kwa hiyo kwa kupitia haya maandiko,
the Spirit will teach us how to defeat against a stagnant spirit.
Roho Mtakatifu atatufundisha namna ya kuweza kushinda roho ya kukwama.
Anything that is not moving is not God's plan.
Kila kitu ambacho hakitembei sio mpango wa Mungu,
Because it is a character for every living thing to make things move.
kwa sababu ni tabia ya kila kiumbe hai kufanya kwenda mbele.
It is the character of every living being to make things move.
Ni tabia ya kila kiumbe hai kufanya vitu viende.
If your things are not moving, that is not plan of God.
Kama vitu vyako havisongi mbele, huo sio mpango wa Mungu.
If your situation does not change, that's not plan of God.
Kama hali yako haibadiliki, huo sio mpango wa Mungu.
If your spiritual life does not change, that's not plan of God.
Kama maisha yako ya kiroho hayabadiliki, huo sio mpango wa Mungu.
If your economic does not change, that's not plan of God.
Kama uchumi wako haubadiliki, huo sio mpango wa Mungu.
If your knowledge does not be increased, that's not plan of God.
Kama maarifa yako hayaongezeki, huo sio mpango wa Mungu.
Defeat the spirit of stagnant.
Shinda roho ya mkwamo.
Stagnation is not God's plan.
Mkwamo sio mpango wa Mungu.
We are called to grow.
Tumeitwa kukua,
We are called to multiply.
tumeitwa kuzalisha,
We are called to bear fruits.
tumeitwa kuzaa matunda.
Hallelujah.
Haleluya!
New creation, new life.
Kiumbe kipya, maisha mapya.
New creation and new life.
Kiumbe kipya na maisha mapya.
Man is God's trustee, represented him on the earth to make things move.
Mwanadamu ni mtu ambaye ameaminiwa na Mungu kufanya vitu visonge mbele.
Man is God's trustees, represented God on this earth to make things move.
Mwanadamu ni mtu aliyeaminiwa na Mungu kufanya vitu visonge mbele katika hii dunia.
You are trusted by God to be on this planet to make things move.
Umeaminiwa na Mungu kuwa katika hii sayari kufanya vitu visonge mbele.
You are trusted by God to be where you are to make things move.
Umeaminiwa na Mungu kuwa pale ulipo kufanya vitu visonge mbele.
If where you are things are not moving, that's not the problem of God, that's not the problem of Satan. It is belong to you.
Kama pale ulipo vitu havisongi mbele, huo sio mpango wa Mungu wala sio mpango wa shetani, bali ni mpango wako wewe.
Salvation is not only spiritual changes.
Wokovu sio tu mabadiliko ya kiroho,
Salvation is the whole being changing.
lakini wokovu ni mabadiliko yote.
Hallelujah.
Haleluya!
If you are saved, you are not only to be changed inward, you have also changed outward.
Kama umeokolewa, hautakiwi tu kubadilika ndani, lakini pia unatakiwa kubadilika nje.
Because the way you change inward is the way you can see, you can appear outside.
Kwa sababu vile utakapobadilika ndani ni vile ambapo utaonekana nje.
Hallelujah.
Haleluya!
So when we talk about salvation,
Kwa hiyo tunapozungumza juu ya wokovu,
we are talking about redemption for change.
tunazungumza juu ya ukombozi wa mabadiliko.
We are redeemed in order to change and continue to change.
Tumekombolewa ili tubadilike na tuendelee kubadilika.
And whoever changes can make things change.
Na yeyote anayebadilika anaweza kufanya vitu vikabadilika.
Whoever changes can make things change.
Yeyote anayebadilika anaweza kufanya vitu vikabadilika.
Whoever moves can make things move.
Yeyote anayetembea anaweza kufanya vitu vikatembea.
We are not saved only waiting to enter heaven.
Hatujaokolewa ili tu tuweze kwenda mbinguni.
We are saved to change the world.
Tumeokolewa ili tuweze kubadilisha ulimwengu.
And wherever you are, you must make changes.
Na pale ulipo lazima mabadiliko yatokee.
And you cannot change if you are not moving.
Na huwezi kubadilika kama huwezi kutembea.
You cannot make things move if you are stagnant.
Hauwezi kufanya vitu vitembee kama umekwama.
And the problem of all the creations
Na tatizo la vilivyoumbwa vyote
is the man who were given power to make things go.
ni mwanadamu ambaye alipewa nguvu ya kufanya vitu vitembee.
Because when God created everything,
Kwa sababu pale Mungu alipoumba kila kitu,
He submitted everything to Adam.
akatoa kila kitu kwa Adam.
And it is Adam who gave the name of every creature.
Na ni Adamu ndiye aliyetoa majina ya kila kiumbe hai.
And he was given power to control all the creation.
Na akapewa nguvu ya kutawala viumbe vyote.
That is given to you.
Na hiyo pia imetolewa kwako.
Because God does not change.
Kwa sababu Mungu habadiliki.
As he gave the power to control things for the first man,
Vile ambavyo alitoa nguvu ya kutawala vitu kwa yule mwanadamu wa kwanza,
he was also given you to control all things surrounding you.
ni vile vile pia amekupa nguvu wewe ya kutawala kila ambacho kinakuzunguka.
Because when God